Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala Masanja mrembo kutoka huko Usukumani. Unaona bwana amemteka kweli kweli mwamba, na hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Nimetoka kuletea story kwamba bwana kuna video ambayo Harmonize ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha akiwa anafanyiwa kidogo utakatishaji wa uso. Uso ukae mahala pake, ngozi ikae mahala pake. Kwa hiyo watu Waingereza wale wanasema ni manicure and pedicure, sijui ndo hivyo. So anafanyiwa hiyo kitu. Sasa comment zimekuwa ni nyingi baada ya Harmonize kuonekana kama analalamika sana mavitu ambayo Kajala Masanja ameweza kumwekea usoni, so anaona kama yanamboa yanamdisturb na nini, so akawa analalamika bwana, hebu njoo nitoe na nini. So watu wameweza kuweka komenti zao nyingi kweli, kila mmoja akisema kwamba limbwata limemkolea Harmonize, mwamba kaanza kujichubua, mwamba sijui kafanya fanyaje na nini hivyo. So hebu tuangalie hapo video alafu tuangalie kitu gani ambacho watu wameweza kuongea.
Mbona unashtuka? My baby did that shit. Baby. Baby. Njoo nitoe hii kitu yako. Njoo nitoe hichi kitu. Si masikio yako unavesha. Come take it out that shit.
Huyu akaja akasema kwamba kijana, hongera kwa kila kitu, ni kuombe ujitahidi sana kuweka umakini katika matumizi ya this and that. Nimekusikiliza mara kadhaa, unachanganya sana hivyo vitu viwili. Hapa unamuita mkeo unamwambia come and take out that shit badala ya this shit. Anasema kwamba this kwa ulichonacho mkononi and that kwa kilicho mbali na wewe. Anasema talk to your English teacher brother, ile siku nyingine usije ukaibika. So hapo Harmonize anasema, anamwambia Kajala come and take that shit, wakati shit hiyo yenyewe anayo. Kwa sababu kwamba huyu akaja akasema kwamba kabakiza kupaka masizi tu huyo. Huyu akaja akasema kwamba anamuitaba baba wake hambandue, sijui ana maana gani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba maskini na wewe wapi hiyo. Huyu akaja akasema kwamba dua, yani huyu kama Morrison yani. Huyu akaja akasema sema awe anafanya sema hawa wanafanya tujisikie kila muda wanajipya. Mwingine akaja akasema kwamba watasema laki na ni black mask, kwamba watasema laki na ni black mask inauzwa 7,000 Kariakoo. Okay. So yeye mwingine akaja akasema kwamba mapenzi haya bwana ni hatari, bado kuvarishana chupi usoni tu. Kwa sababu kwamba kipi ni raha kati ya kupenda na kupendwa? Harmonize muda wake wa makopa ndo huo. Hivyo wasanii hata wa kiume si ni wa kawaida kuweka maski na kujipiga sopsop mili yao, au wengine hawana hizi issue siku hizi nini? So huyu mwingine akaja akasema mapenzi ni raha sana nyie, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama nyie, Harmonize na Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba kweli kila mtu anapata wa kufanana naye. Anasema kwamba anataka kuwa kama Kajala, kwamba anataka kuwa kama Kajala naye yani. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana uso wake siku hizi ni soft. Akaja akasema kweli kabisa mai wangu, kumbe hata umeona kwamba bwana sasa hivi Harmonize uso wake ni very very soft. Mwingine akaja akasema kwamba kweli hela inaleta English da, ngoja nitafute sana pesa ise. Mwingine akaja akasema hivi huyu msanii au chizi? Anasema kwamba mapenzi ni uchizi ise. Kwa sababu kwamba jeshi kashindikana, mwacheni kama alivyo, ila kidogo niseme Bernard Morrison. Kwa sababu kwamba acha nicheke tu jamani, Harmonize ameanza kufeli mwanetu. Kwa sababu kwamba yani ghafla kimziki kapotea mazima, shikamoo monde. Kwamba bwana Harmonize watu wanaona kama kimziki kapotea, lakini mimi namuona jamaa bado yupo anapiga game nini fresh.
Kwa sababu show anapiga by the way tarehe 20 na ngapi sijui ni leo ya leo nadhani atakuwa kule, atakuwa na show moja Masasi, atakuwa na anakiwasha kule. Kwa hiyo show anapiga jamaa na mambo mengine yanaendelea. Huyu akaja akasema kwamba Makonde una sifa wewe, mbona baby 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 njoo ntoe, kwa sababu kwamba leo ndo naamini kwa nini anajiita tembo. Mwingine akaja akasema nilijua Mama Lindi wa kwenye Tausi ni ndege wangu wa enzi hizo akina mzee Kasiri. Kwa sababu kwamba hii kawaida hata mwanaume anaitumia. Kwa sababu kwamba nyie huyu na mapenzi yake du. Yakaja akasema kwamba nikajua ni Bernard Morrison. Yani ghafla kimziki kapotea. Okay, mwingine akaja akasema kwamba ametoboa pua, ameshavaa sketi, sasa hivi ameanza kujichubua. Haya bwana, huyu hapa mwingine akaja akasema